Shaka akatoa nafasi kwa kina mama kuelezea kero zao, na akajitokeza msichana mmoja aliyeugusa wengi akiwemo yeye mwenyewe Shaka.
Mheshimiwa, nashukuru kwa kufika mahali hapa na umeweza kutusikiliza kero zetu. Lakini mimi kero yangu kubwa nilikuwa naomba, najua hapa kuna shirikishi, kuna SUMA, kuna ulinzi wa polisi. Mimi kero yangu ni kuhusu lile daraja pale baba. Lile daraja limetengenezwa ili tupite na pale hakuna zebra. Mtu akipita usiku pale mzee anakamatwa. Mimi mwenyewe nilikamatwa, kamsingi kangu kenyewe mzee ni kabiskuti na pipi. Nina watoto wawili, sina mume. Nimeenda nimepelekwa kule na kitambulisho ninacho, nikaambia mimi ninapita tu baba, sina kitu kingine. Na pia kuna watu wanaofika hapa kwa Magufuli wanataka kuona jinsi ilivyo kwa Magufuli, lazima wakasimame pale darajani usiku. Kama kuna utaratibu waandike pale kwamba marufuku kupita usiku, lakini sio kumkamata mtu kwa sababu anakuwa hajui na anajua ile ni njia.
Wewe umekamatwa lini?
Mimi nilikamatwa tarehe 18.
Sasa ni
Sikunyang'anywa kitu, ila walivyonikamata akanipeleka kule kituoni. Alivyofika kituoni yule akageuza kesi akasema nimemkuta na mwanaume. Ni kitu ambacho sio kweli. Na mimi nimeona niseme baba, kwa sababu msingi wangu umekatika na nina watoto, sina baba wala mama.
Ngoja tukunge mkono. Ngoja tukunge. Hii 100,000 itakusaidia, sawa?
Basi ongea, tuongee.